Ni matumaini yangu hujambo na karibu sana mpendwa mdau na rafiki, pia wewe ambao unafuatilia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Siku nyingine nzuri ninakukaribisha hapa mahala ambapo unapata kufahamu simulizi mbalimbali, hasa zile safari za wito juu ya wale ambao tunakuletea hapa. Kwa namna pekee kabisa, hii ikiwa ni episodi ya kwanza, ninakukaribisha upate kujumuika nasi kuanzia sasa hadi pale mwisho ambapo tutaweka utuo kwa siku hii ya leo. Ninayekukaribisha wasaa huu, langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo ni Sister Ili, na mezani kwetu hii leo nipo naye Askofu Dr. Method Nkyabonaki Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Katika safari ya wito siku hii ya leo atatueleza mambo kadha wa kadha juu ya yale ambayo alikutana nayo kuanzia kule Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam hadi hivi sasa akiwa askofu msaidizi katika Jimbo Katoliki la Bukoba. Nina imani kwamba muda huu utakuwa mzuri sana kwako kupata kujifunza yale yaliyo mema juu ya safari hii ya wito ya baba huyu ambaye huenda hazungumzwi sana katika midomo ya watu, lakini ni chapa na lulu katika taifa hili la Tanzania. Nikukaribishe upate kuambatana nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, hongera sana kwa utume.
Milele amina. Asante sana na wewe hongera kwa kazi kubwa ya Mungu unayofanya,
Asante sana. Ni siku nyingine tumekutana tena hapa, ni kitambo kidogo. Mara mwisho tulikutana tukimzungumzia mwanamtukuka wa Afrika Kardinali Rugambwa.
ambayo ilikuwa nzuri sana na watu wanaifurahia sana.
Nashukuru kwa hilo. Leo tumebisha hodi hapa jimboni Bukoba kwa ajili ya kutushirikisha juu ya safari yako ya wito. Kuna mengi ambayo umeyapitia, umekutana nayo katika safari hii, lakini hili tunataka uwashirikishe na watu wengine, huenda ikawa chagizo kwa watoto ambao ama vijana ambao wanakutazama siku hii ya leo katika kipindi hiki cha safari ya wito. Mtu anapoitaja jina Kalema, kichwani kwako inakuja picha gani na chimbuko hasa ni wapi la kwako wewe, ukizingatia baba na mama wanatokea sehemu gani, lakini pia utujuze kuhusu walau Method Kilaini.
Unapoongea juu ya Kalema, Kalema ni kituo cha afya.
Ndio.
Kituo cha afya kiko pale karibu na mission ya Kashozi.
Ndio.
Kile kituo cha afya nakikumbuka kwa sababu nilizaliwa pale. Najua babu yangu alikuwa mtu makini sana, alijifunza chini ya Wajerumani. Hivyo mama yangu alipokuwa mjamzito na karibia kutaka azalie nyumbani. Nilikuwa mtoto wa kwanza katika kwa baba yangu. Hivyo akawampeleka pale kwenye kituo cha afya wakati ule ikiwa zahanati ndogo ya Kalema, hasa kwa ajili ya kliniki ya kina mama. Na pale ndio nikazaliwa. Tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 1948 saa 12 jioni. Babu alikuwa ananiambia kila kitu. Najua alikuwa anapenda sana kujua mambo hayo.
Ndio.
Hivyo naikumbuka vizuri sana.
Tutakuja tuzungumzie baadaye kuhusu mwezi wa tatu. Inaonekana huu mwezi umebeba mambo mengi mazito.
Mengi sana, mengi sana mazito kwa ajili yangu mimi.
Tunafahamu marehemu Mzee Paulo Mutegeki, mtoto wa Kyabonaki wa ukoo wa Abayuzi, na mama yako Masteria Kokutona binti Balilonda ni wa ukoo wa Abagiri, ambapo wao wazazi wako wote ni wazaliwa wa Katoma hapa Bukoba. Hili jina la Kilaini limetokea wapi?
Jina la Kilaini ni zuri.
Ndio.
Unajua jina la utani, sio jina kabisa la ukoo au la nini.
Ndio.
Babu yangu Nkyabonaki Kilaini alikuwa amezaliwa Nkyabonaki maana yake utaona nini.
Ndio.
Baba yake alikuwa amefariki, mama yake amefariki.
Ndio.
Walipokuja Wajerumani wanahitaji wanafunzi wa kwenda shule, hasa walikuwa wataka watoto wa kitemi na nini. Sasa watu walidhania kwamba kwenda shule ni kuharibu mtoto. Hivyo wakakataa kupeleka watoto wao. Huyu mtoto ambaye alikuwa ni yatima wakamtoa aende afanye nini, hata akifa hata akiharibiwa kitu, ndio wakamtoa kwenda kwa shule za Kijerumani. Hiyo ndio akawa katika wale wa kwanza waliofuzu mwaka 1907 katika shule ya Wajerumani.
Ndio.
Alikuwa anaongea Kijerumani vizuri sana na anaweza kuandika mwandiko mzuri. Anasema mimi nafanya fanya kama kuku. Yeye alikuwa anaandika mwandiko mzuri sana kama ule wa Kijerumani. Na hivyo alipomaliza akafanya kazi katika duka kubwa, katika kituo kubwa cha baba moja alikuwa anaitwa Klein, mzungu. Sasa mzungu alipoondoka na ile duka ikabaki, akabaki mle ndani, walikuwa wanaita duka ya Kilaini, duka ya Kilaini. Basi na hiyo akaanza kumuita Kilaini na jina likashika. Na mimi nilipomaliza kidato cha 4 nikageuza jina langu, nilikuwa naitwa Mtashoboru ambao ilikuwa refu sana. Basi nikajiita Kilaini, na mpaka leo watu hata na jina la kwanza hawalijui wengine la Method. Wanajua wanaita Kilaini.
Askofu Kilaini, Askofu Kilaini.
Askofu Kilaini. Nikaingia kabisa.
Kwa hiyo kumbe hili jina Halikutoka kwenye ukoo, ni jina la utani ambalo babu alipata kurithi lile duka la Mjerumani.
Hapana, ni utani tu, ilikuwa jina la utani kutoka kwa Mjerumani, ni jina la Kijerumani.
Nilikuwa nakuja hapo kwamba kiurahisi kabisa tuseme kwamba Kilaini ni jina la Kijerumani ambapo sisi huku Wabantu tulishindwa kutamka toka Kilaini.
Wakasema Kilaini badala ya Klein. Babu yangu alikuwa anasema Klein.
Ndio. Na nini hasa kilikuchagiza hadi ukaamua ujibadilishe jina na kujiita Kilaini sasa kutoka?
Kwa sababu nilikuwa nampenda babu.
Ndio.
Unajua baba yangu na mama yangu walikuwa wanafanya kazi kule Moshi. Hivyo baada ya mimi kuacha kunyonya, baba aliyekuwa anafanya kazi Moshi kaenda na mke wake. Mimi nikabaki na babu yangu Nkyabo na Kilaini na bibi yangu Felista Bitindi.
Ndio.
Wakanilea. Hivyo Bitindi nikamwita mama yangu na huyu nikamwita baba yangu. Nimekuja kumwita baba yangu baba karibu nimeshakuwa padre.
Ndio.
Nilikuwa namuita jina lake tu ta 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 bila kinani. Lakini baba alikuwa ni babu.
Ndio.
Mama alikuwa ni bibi. Hivyo ndio kwa kweli alinilea na akanifundisha historia na akanifundisha thamani ya binadamu na kila kitu. Kama bibi aliyonifundisha kusali. Bibi yangu alikuwa amebatizwa, babu hakubatizwa kwa sababu alikuwa na wanawake wanne.
Ndio.
Bibi kwa sababu alikuwa wa kwanza akabatizwa. Hivyo ndiye alinifundisha sala, ndiye alikuwa ananipeleka kusali, ananibeba mgongoni na kwenda kusali kanisani. Hivyo wale watu wawili kwa kweli siwezi kuwasahau hata kidogo katika maisha yangu.
Na wewe ulibatizwa parokia gani hasa, na labda unakumbuka zile safari za pikipiki za babu yako zilichangia wewe kupenda kwenda kanisani?
No, kwenda kwa baba alikuwa haendi kanisani, bibi ndiye alikuwa ananipeleka kanisani kwa mgongoni.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tuna kwanza kulikuwa na kigango kimoja Kitwe, mara nyingine wanasalia Kitwe, mara nyingine Katoma.
Ndio.
Lakini parokia yenyewe ilikuwa ya Kashozi. Ilikuwa parokia ya Kashozi ambayo ndio parokia ya kwanza hapa Bukoba, hapa Kagera nzima ndio parokia ya kwanza. Ilianza mwaka 1872. Na mimi nikabatizwa Katoma kikiwa kigango cha Kashozi.
Kashozi.
Hivyo vitabu vyangu kuandikwa niliandikwa Kashozi. Hata mpaka nakwenda seminari, hata nakuwa padre, niko padre wa Kashozi.
Kashozi ambayo zamani ilikuwa ni cathedral.
Ambayo zamani ilikuwa ni katedrali. Toka mwaka 1800 au tuseme pro katedrali, kwa sababu katedrali ya kwanza ilikuwa ni Bukumbi Mwanza, lakini mapadri, askofu mwenyewe alikaa Kashozi, hivyo katedrali ndogo ilikuwa ni Kashozi.
Ndio.
Sasa walipokata ya Kashozi ndio ikawa katedrali.
Una wazungumziaji wa misionari wa Afrika, White Fathers?
Wamishonari wa Afrika ndio wainjilishaji wetu, ndio walioinjilisha kuanzia, unajua mwaka 1878 walipotoka Ulaya wakaruka wakaanzia Tabora, wengine wakashuka mpaka Sumbawanga, mpaka Zambia kule Mbeya na wapi, wengine wakapanda kwenda Uganda. Mwaka 92 ndio wakaja Bukoba wakaanza kuinjilisha. Hivyo ndio waliotuinjilisha. Na mimi nilibatizwa na mzungu wa White Father, missionary wa Afrika, ndiye alinibatiza, Father Matthiessen, ndiye alikuwa paroko wangu.
Ndio.
Ndio walionibatiza, ndio walionilea. Hivyo nimekuwa nao. Nilipokwenda hata seminari ya Rubia nikakuta wakanifundisha kule.
Rubia.
Nilipokwenda Ntungamo wote walikuwa ni wao, walikuwa ni wasanii wa Afrika. Hivyo kwa kweli nimewapenda sana mpaka hata nakuwa padre, kwa kweli nilikuwa pamoja nao. Hata nikataka kuingia katika shirika lao, lakini basi haikuwezekana.
Aha. Baadaye utakuja utushirikishe namna ambavyo ulisali misa yako ya kwanza kule katika makao yao makuu. Mwaka 1962 hadi mwaka 1966 ulijiunga na seminari ya Rubia ambako ulisoma darasa la 8 mpaka la 12 kama sikosei.
8 mpaka la 12.
Na ulikuwa uko vizuri darasani?
Nilikuwa vizuri darasani. Unajua nilitoka katika, nilipomaliza shule ya msingi sikwenda seminari.
Ndio.
Nikaenda model school. Nilikuwa middle school pale Katoma.
Ndio.
Nikaenda kule nimechelewa. Mwanzoni nikapata shida kwa sababu nilikuta wenzangu wameshatangulia. Lakini baadaye nikaweza.
Ulipata daraja la kwanza katika masomo yako. Nini siri ya mafanikio?
Kwa kweli tulipofanya Cambridge nikapata first class.
Ndio.
Ni neema ya Mungu. Lakini siri ni kujifunza. Ni kujifunza kwa, alafu na walikuwa wanafundisha vizuri. Walikuwa wanafundisha vizuri. Lakini sio sote tulipata first class. Wengine walipata third, wengine nini. Lakini kwa kweli ni juhudi. Ni juhudi ambazo nimezifanya na kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyewezesha.
Ni kweli ama ni utani tu kwamba miaka hiyo Rubya seminari kama Kilatini akipande vizuri unarudishwa nyumbani?
Kabisa kama Kilatini akiendi. Tena kilikuwa kigumu Kilatini. Kilatini kilikuwa kigumu kweli.
Ndio.
Lakini lazima ujifunze Kilatini. Ukishindwa Kilatini basi afadhali hata ushindwe hesabu kuliko kushindwa Kilatini.
Okay.
Kwa sababu ndio walikuwa na ndio lugha mama.
Mm.
Unajua wakati ule wale wa misionari wale na wengine, kama unakwenda kama Ntungamo, tulipata bahati tukwenda tukajifunza kwa Kiingereza.
Ndio.
Lakini wengi waliokuwa kabla yetu walikuwa wanakwenda Ntungamo au Katigondo wakati ule wanajifunza kwa Kilatini.
Ndio.
Hivi lazima ujifunze Kilatini ya kutosha ili masomo iweze kuyasoma kwa Kilatini.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa na perform vizuri kwenye hesabu na masomo mengine, kama Kilatini kidogo kimekukimbia wewe.
Maana yake wewe hauna wito. Kwa nini ukimbiwe na Kilatini? Lugha ya kanisa.
Historia ya maisha yako ilibadilika tarehe 18 Machi mwaka 1972. Unaposikia siku hii, kwanza uniambie ulijisikiaje na siku hiyo wakati unapata hii taarifa kichwani kwako nini hasa kilikuja?
Mwaka 72 tarehe 18 ndio nilipopata daraja la upadre.
Ndio.
Nikiwa pale Roma. Nilikuwa bado karibu namalizia masomo ya uzamili.
Ndio.
Hapo kwa kweli ilikuwa kitu kikubwa sana. Kwanza ilikuwa ni uamuzi mkubwa wa maisha, lakini pale nishaufanya baada ya kuja kuwa shemasi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 71, hapo nishaamua.
Ndio.
Nilikuwa sina tena wasiwasi, niwe padri au nisiwe padri. Ukisha kuwa shemasi umeshaamua. Hivyo siku ile nilipolala pale chini, na walikuwa wanaimba kwa Kifaransa, nakumbuka L'esprit de Dieu m'a choisi, l'esprit de Dieu m'a convoité. Ilikuwa nzuri sana. L'esprit de Dieu m'a envoyé à proclamer la paix, la joie. Yani nani, Roho wa Bwana amenichagua, ile ya Isaya ile amenichagua na amenipaka mafuta na amenituma niende kutangaza neno la Mungu. Yani ndio sababu wimbo huu nikiusikia unabaki kichwani. Hatuimbi Kifaransa lakini nausikia kila mara kichwani. Kwa sababu ndio pale walikuwa wananiwekea mikono. Na ndio hapo na mimi nikawa nani? Kawa kuhani wa Bwana. Allah, toka hapo. Toka hapo nikaandika kwenye nani kadi yangu, nitajongea altare yako, furaha yangu na heri yangu maisha yangu yote. Na sasa ni miaka 50, kujongea altare ya Bwana ni heri na furaha yangu katika maisha yangu.
Labda Baba Askofu utukumbushe vizuri. Umepata upadrisho ukiwa na miaka 24 na tatu, 23, kumradhi, 23.
Na tatu 23.
Inasemekana kabla hujapata upadrisho ulikuwa tayari una kisomo kichwani. Na utuambie labda upadrisho ulipata nje?
Nilipatia Roma.
Ndio.
Nilipo najua Mwadhama Kardinali Rugambwa, Lauriani Rugambwa alinipenda nikiwa pale Ntungamo.
Ndio. Mm.
Tukaenda kwenda kutumikia misa kwake nini, na akanipenda mimi pamoja na pacha wangu Father Gaudiosi Rutakyamira, Mungu amweke mahali pema huko mbinguni.
Amen.
Ndiye akatutuma Roma. Roma mwaka 1968. Tumemaliza falsafa hapa Ntungamo, tukaenda Roma. Hivyo nikajifunzia pale Roma. Hivyo ilikuwa rahisi. Roma unakutana na watu kutoka nchi zote za misioni, unajifunza.
Mm.
Ndio nikaanza kutembea, kaenda Ufaransa, kajifunza Kifaransa, nikaenda Perugia katika chuo kikuu cha Perugia, kajifunza Kiitaliano. Hapo yani kila kitu na kufanya nini kinakwenda vizuri. Kila kitu kinakwenda vizuri. Na hapo kwa kweli ndio tukafanya masomo, kapata shahada ya kwanza mwaka 70, kapata shahada ya pili mwaka 72 baada ya upadirisho. Hivyo kwa kweli ilikuwa ni chuo kikuu cha propaganda au chuo kikuu cha Urbaniana. Ndio nilikuwa najifunzia pale. Ilikuwa masomo mazuri sana, walimu wazuri, na ni pale vile vile tukapata upadirisho kwa mikono ya Kardinali Rossi.
Mm.
Alikuwa mtu kutoka Brazil.
Ndio.
Ndiye alikuwa mkuu wa kongregasio ya uenezaji Injili wakati ule.
Mm-hmm. Kwenye familia yenu kuna yeyote ambaye alishawahi kuwa padri ama kuna mtu yoyote alienda kwenye utawa, na ilikuwaje wewe ukajikuta umefika huko?
Kabla yangu hapakuwepo na baada yangu pamekuwa hakuna.
Ndio.
Sasa hivi ndio napata kijana mtoto wa mdogo wangu Evans ambaye ndiye amekuwa frateri sasa.
Mm. Ndio.
Naomba walau nipate mfasi mmoja.
Ndio.
Walau nipate mfasi mmoja. Natumaini anamaliza karibu falsafa sasa, hivyo mambo yanaenda vizuri. Si wa jimbo la Bukoba, ni wa jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini natumaini atafika.
Ndio.
Namuombea sana.
Mm.
Walau nipate mtu wa kunifuata nyuma. Lakini mbele yangu hakuna na umo katikati hakuna. Huyu ndiye amekuja sasa. Mimi miaka 50, yeye ndiye anakuwa yuko katika seminari kuu.
Mm. Na kabla ya kusoma misa yako ya kwanza kabisa katika Nyumba ya makao makuu ya wamisionari wa Afrika White Fathers pale Roma. Kabla ya kwenda kusoma misa, ulipata bahati wewe ya kushikwa mkono na Baba Mtakatifu Paulo wa Saba?
Kwa kweli yani ilikuwa, unajua siku hizi ni afadhali kidogo.
Ndio.
Alipokuja Papa Yohana Paulo wa Pili anashika watu wengi mikono.
Ndio.
Lakini zamani kufika karibu na Baba Mtakatifu Papa, ilikuwa kitu sio cha kawaida.
Sasa hebu ndio.
Na kumshika mkono,
Utukumbushe kwanza, miaka 23 kijana umepata upadre na unapata bahati ya kushikwa mkono na Baba Mtakatifu.
ya kushika mkono wa Baba Mtakatifu.
Moyoni kwanza ulijisikiaje?
Unasikia. Yaani tulipojipanga pale nikiona ile picha, bahati mbaya ile ya kushika mkono hakupiga sinayo, lakini wala nina ile tulivyokuwa tumejipanga pale, tuko pamoja tuliopata upadirisho wakati ule, wakatukaribisha kwake, tukamshika mkono, kwa unapiga magoti, unamshika mkono, unabusu na pete yake.
Picha ya pamoja.
Unampiga magoti, unabusu mkono na na pete yake. Alafu tukajipanga wakatupiga ile picha. Ile picha kwa kweli naipenda sana, kwa sababu ndio ile ambayo najikuta ndio mara ya kwanza nashika mkono. Baadaye nilikuja kushika mkono wa Yohana Paulo wa Pili kwa rais, lakini huyu kwa kweli ndio ilikuwa mara ya kwanza, na alafu baadaye ndio najisikia kwa kweli hapa mambo ni mazuri.
Na umemtaja Yohane Paulo wa Pili. Umemshika zaidi mara 7 huyo?
Kabisa, yani nimemshika sana. Na kuna mara moja baadaye sikupata picha. Nimesali pamoja, nimekaa hapa kabisa misa takatifu. Unajua tulimuomba twende kusali pamoja naye na akakubali.
Ndio.
Sisi wa Tanzania tu.
Ndio.
Na mimi wakati ule ndio nilikuwa mimi kiongozi wa Tanzania. Hivyo tulipokwenda kusali, wakati tunasali pamoja, nikakaa hapa pembeni mwake kabisa, tukasali misa pale. Ilikuwa nzuri kweli. Ilikuwa nzuri kweli. Mara moja. Mara nyingine amenibariki, nilipokuwa nasherehekea miaka 10 ya upadre, tukaenda kule nikamwambia nasherehekea miaka 10, akanipa na akaniwekea na msalaba.
Ndio.
Picha hiyo naitunza vizuri sana. Siku moja alafu nilipokuwa katibu mkuu, tulipokwenda na maaskofu, kila mara anafanya nini?
Ndio. Unakutana na
Anashika maaskofu wote na wewe anakushika. Ananipa hata na kabasha. Na kabasha, unakaelewa hapo? Nimepata na kabasha kutoka kwake. Nimepata na kabasha kutoka kwake.
Miaka ya 2018 kama sitakuwa nimekosea, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika parokia ya Rutete.
Aha.
Nilifika pale na nikabahatika kuoneshwa nyumba ambayo wewe ulifikia na hata kile kitanda ambacho mbeleni mbeleni kidogo ulilalia. Wamehifadhi vizuri.
Mfadhili.
Nadhani wanatunza ile historia kwamba askofu msaidizi aliwahi kuishi hapa. Umetoka Roma ukiwa padri kijana kabisa, unakuja kufanya parokia ya Rutete mbali kidogo nje ya mji.
Padre kijana kabisa.
Kwanza ulipokea vipi ule utume wako?
Nilifurahi.
Ndio.
Unajua nilipokuwa padre kabisa, nikaja hapa, kazi yangu ni kuwatumikia watu. Wakanipeleka parokia la Mwemage. Na bahati nzuri paroko wa Mwemage akawa ananituma kule Rutete.
Ndio.
Kalikuwa ni kakigango. Akana nyumba ya mapadre kama nyumba ya mapadre, kanisa ndio lipo hivyo hivyo. Na bado tunajaribu kutia benchi, ilikuwa bado wanaketi kwenye majani, na kale kachumba kadogo kana vyumba viwili vidogo hivi ndio kalikuweko pale. Na kwenda kule ilikuwa nakwenda na baisikeli. Tena Mwemage kuna mlima mkubwa unashuka.
Ndio.
Hivyo kwenda kule ni kushuka, kuja ni kupanda mlima mkubwa. Lakini nilikuwa kijana miaka 24 hapo, nilishafikisha 24 hapo. Hapo 24 unakwenda kwa haraka sana. Na wala hata sikufikiria hata kununua pikipiki.
Ndio.
Nilikuwa nachukua baisikeli yangu na kwenda kule Alhamisi. Maana nabeba pasparam na kwenda nayo na vijana tunapanda. Nikienda pale kaona pasparam tulizopanda na furahi. Tukiwa kijana tukapanda na miti hiyo wameshaivuna, miti wameshaivuna, mingine yote wameshaivuna, wameshapanda na mingine. Alafu kale kanyumba kale kalikuwa kachumba viwili. Kachumba kamoja alikuwa analala yule tulikuwa anakaa pamoja nami, nisikae peke yangu.
Ndio.
Alafu na kachumba kingine niko peke yangu. Na kitanda ni kitanda kimetoka mfika Ulaya, umetoka Ulaya. Unakuja kwenye kitanda, mattress ni majani.
Ndio.
Naweka kwenye gunia hili na gunia hili, unavikana magunia yale. Naweka kwenye kitanda, naweka blanketi juu. Na unalala. Na nilikuwa najisikia vizuri sana. Nadhani katika maisha yangu ya uchungaji, sehemu ninayoikumbuka sana ni Rutete.
Ndio.
Na ndio sababu nimepigana mpaka ikawa parokia. Ni Rutete. Na nikawatafutia wazungu nao waje kuonja pale.
Ndio.
Sasa wana nyumba nzuri sasa. Ila kale kanyumba wamekaweka vizuri, wamekaweka vizuri. Hivyo nikienda pale Kabe ni kama nakwenda kuhiji juu ya utume wangu wa kwanza.
Ndio.
Juu ya utume wangu wa kwanza. Na bahati nzuri wakati nilipofika kule nilikuwa na padre mmoja alikuwa anaitwa Tryphon Rwechungura Monsignor, ambaye alikuwa wakati huo na miaka 80 na alikuwa amepata uzoefu mkubwa sana.
Ndio.
Alikuwa misionari kule Usukumani, alikuwa misionari kule Rudenge Ngara, Rukora, ndiye alianzisha mission ya Rukora, mission ya Kashishi kule nani Usukumani. Akanifundisha utamaduni, jinsi ya kuhubiri watu, jinsi ya kukaa na watu. Unakuja na Na vitu vingi sana kichwani kutoka Ulaya, kano na sheria za kanisa, teolojia nini, lakini kuviweka kwenye utamaduni wa watu hapo.
Mm. Ndio. Eh,
Unakuta watu wamegombana katika ndoa, ile desturi zile.
za nyumbani zile.
Alinifundisha nyingi sana.
Mm.
Alinifundisha vizuri sana kwa kweli, nafurahi.
Mm. Ukiachana na utume pale Rutete, ulibahatika kufanya kazi katika ofisi ya mhazini wa Jimbo Katoliki la Bukoba chini ya miaka 7 chini ya marehemu Padri Peter Mutashobya, ndio Monsignor, ndio.
Miaka 7. Padre Peter Mutashobya, Monsignor mwishoni.
Maisha yako kipindi hicho yalikuwaje? Ilikuwa ni miaka ya nyuma kidogo, na ulibahatika kufanya kazi pale Bunena hata kuchochea wito wa Mhashamu Askofu Severini Niwemugizi.
Pale Bunena kwa kweli nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa najiita brother kwa sababu nilirithi kazi ya brother.
Ndio.
Na kazi yangu ilikuwa ni kazi kabisa ya chini ya nani kabisa ya kazi. Kwenda kutafuta mizigo Kastam, kwenda kutafuta simenti kuizoa. Tena wakati ulikuwa kipindi cha wakati mgumu wa kufunga mikanda.
Mm.
Hivyo napiga mstari kupata sabuni, unapiga mstari kupata soda, unapiga mstari kupata sukari, unapiga. Sasa nilikuwa natafuta vyakula, vitu vyote hivyo kwa ajili ya jimbo la Bukoba na jimbo la Rulenge.
Mm.
Kwa sababu ndio ilikuwa makao makuu.
Ndio.
Na vitu vyote navipata hata Bukoba. Hivyo napiga mstari wa kuomba ruhusa upate mgao.
Mm.
Ukimaliza kuupata nakwenda kupiga mstari wa kupata soda, wa kupata nani. Hapo ndio nilikuwa nakwenda na Askofu Niwemugizi.
Ndio.
Ananisindikiza. Mimi naendesha gari, yeye yuko pamoja nami.
Anakusaidia. Mm.
Tunabeba pamoja, tunapakia kwenye gari, tunafanya nini? Hiyo ndio tukaenda pamoja naye.
Mm.
Tukaenda pamoja naye. Ndio tulifanya kazi pamoja hizo. Kwa sababu alikuwa na kazi za lori.
Mm. Eh.
Yeye kwa kweli kaona kijana huyu kwetu kumpika kwenye lori. Kwenda kubeba masimenti na nini kwenye lori hapana. Hivyo kaona namweka kwenye pick up yangu, tunakwenda tunasomba vitu hivyo, tunasaidia vitu vingi.
Eh.
Of course nakufanya mahesabu na nini na vitu hivyo.
Mm.
Na ndio wakati ule nikaoma na ulazima wa kujifunza hesabu. Hivyo nikajiandikisha kwenye chuo cha Uingereza, British Tutorial College.
Ndio.
Nikajifunza uhasibu. Hivyo mimi ni mhasibu, sione. Na umekuja kunisaidia sana uhasibu.
Hongera sana baba.
Hivyo napoongea juu ya mahesabu naambia mapadre, hata nilipokuwa Dar es Salaam hata na Bukoba, nawaambia juu ya mahesabu ya parokia.
Eh.
Naelewa mahesabu ni nini, na balance sheet manini manini, na hesabu vizuri.
Mm. Unahisi hizo hesabu zilikusaidia Baraza la Maaskofu kuhakikisha majengo yale yanasimama na vitu vingine?
Zilisaidia na majengo kwa kusimamia, kwa sababu Petro alikuwa anasimamia sana.
Ndio. Ndio.
Niliyekuwa naye mhasibu alikuwa mkali sana kwa pesa. Na hiyo nimejifunza kwake, niko mkali sana kwa pesa. Napaswa kila mara kujiuliza kama niko mkali mno nadhani.
Eh.
Hivyo naomba na ushauri kwa sababu mimi katika pesa niko mkali mno.
Ndio.
Hivyo napaswa kila mara nyingine kupunguza makali, kupunguza makali.
Mm.
Nakumbuka wakati tunamalizia hii katedrali na tunakuja kufanya sikukuu ya kufungua ile katedrali, walipo wakileta budget na kata.
Eh. Mm.
Sababu unakata mno, sema kata kata. Mabia yote ya nini haya kata. Lakini inasaidia. Hivyo nakuja nafanya vitu vingi zaidi kuliko pesa kwenda tu, kwenda tu.
Ndio. Mm. Kwenda tu. Mm-hmm.
Kwa sababu ni kitu tunachopata ni dhamana.
Ndio.
Pesa ni dhamana, sio ya kwetu. Sasa si mapadre na nini, ni dhamana. Umeifanyia kazi kwa kuhubiri, lakini si ya kwako.
Mm.
Imeletwa na watu ili ifanye kazi ya Mungu.
Oh, ndio.
Hivyo ni dhamana na hauwezi kuitumia hivi hivi, kuitapakanya tu.
Tapakanya tu. Mm-hmm.
Hivyo kwa kweli nakuwa mkali kwa pesa.
Eh.
Nimejifunza kwa Father Peter, alikuwa mkali kwa fedha. Alafu na kujifunza ili mambo ya pesa.
Mm-hmm. Ulitangazwa kuwa askofu Disemba mwaka 1999 na kupewa daraja hilo tarehe 18 Machi ya mwaka 2000. Je, kipindi hicho kwanza utuambie ulikuwa wapi, lakini pia taarifa hii uliipokeaje wewe?
Kwa kweli hii taarifa nilipokea kwa mchanganyiko.
Ndio.
Kwa mchanganyiko. Siwezi kusema tu kwamba nilifurahi.
Mm.
Ilikuwa mchanganyiko.
Ndio.
Ilikuwa mchanganyiko. Wakati nilikuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu na nilikuwa katika kipindi changu cha tatu.
Ndio. Mm.
Nilifanya miezi 6 kwanza kama kaimu.
Mm.
Kwa sababu mwenzangu aliondoka katikati ya kipindi, Dr.
Ndio.
Slaa, nikashika pale kama naibu, alafu kaja kaanza kufanya vipindi vingine vitatu ambayo ni miaka 9 na miezi 6 ambayo nilikuwa kaimu. Nilikuwa namalizia kipindi cha mwisho na nilikuwa wameshamleta Baba Rutechura, Pius Rutechura aje ashike nafasi yangu.
Ndio.
Hivyo nilikuwa namuingiza. Najua sasa hivi namaliza na kwenda kupumzika. Na nikushaandika hata na Marekani, Boston University, wameshanikubalia niende pale kufanya tunaita sabbatical.
Mm. Ndio.
Yaani mwaka wa pumziko baada ya kipindi kirefu cha kazi. Hivyo kila kitu nilikuwa nimeshajipanga vizuri kwenda kupumzika.
Mm.
Na nakuja kumaliza mwezi wa 6 kazi, mwezi wa Disemba wanaitangaza kwa Askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Ni cheo, lakini nilikuwa najua kazi iliyopo kwa kuwa askofu, kazi iliyopo kwa kuwa askofu msaidizi, kwa sababu askofu ni kazi nzito, una madaraka makubwa sana.
Mm. Ndio. Ndio.
Pili, kama msaidizi una watu wa kutumikia kama askofu, kwa sababu sio katibu mtawa, ni askofu.
Ndio.
Kuna bosi wako ambaye ni askofu kardinali, lazima naye umsikize vizuri. Kuna yani, nilikuwa nimeshajua, najua mzigo uliokuwepo. Hivyo nilikuwa nasema Mungu wangu, Mungu wangu, hapa nimepatikana. Lakini basi akasema Mungu ni mwema, mimi hapa nitume.
Mm. Hongera sana.
Asante.
Naam, mpendwa mtazamaji, na hii ni safari ya wito ya Mhashamu Askofu Dr. Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Siku hii ya leo anatushirikisha juu ya safari yake ya wito kuanzia pale ambapo alibatizwa na wamisionari wa Africa White Fathers mpaka muda huu ambapo ametuelezea namna ambavyo alipata kupokea taarifa juu ya yeye kutangazwa na Baba Mtakatifu kuwa atapata kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Hii ni sehemu ya kwanza na nikusihi sana usisite kutazama sehemu ya pili ya safari ya wito ya Mhashamu Askofu Method Kilaini. Yapo mambo mengi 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 mema na mazuri ya kujifunza juu ya safari hii ya wito, na hii haijumlishi tu maaskofu na mapadri bali hata na walei. Ni kukaribisha sana katika channel yetu ya YouTube ya Radio Mbiu Sauti ya Faraja, katika ile channel ya YouTube ya Radio Mbiu, kwani utapata kufuatilia simulizi hizi kwa mapana zaidi. Asante na nikutakie utazamaji mzuri wa nafasi ya pili ama sehemu ya pili ya safari ya wito.